Kwa Mama Reverend kutupatia hiyo fursa. Si kila mtu anafanyaga hivyo, lakini mama yetu anataka watu wote watumishi wa Mungu watumike kwa madhabahu ya Mungu kwa wakati Mungu anapomuongoza. Kwa hivyo tupigie Mama Reverend makofi mengi. Haleluya! Kwa hivyo wiki ambayo tulikuwa nalo, tulikuwa na mafundisho kuhusu upendo. Tuliongea mambo mbalimbali tofauti kuhusu upendo wa Mungu, tukaongea kuhusu upendo wa mwanadamu, tukaongea kuhusu upendo halisi. Yaani upendo wa Mungu kwetu, kama tukiangalia Wakorintho wa kwanza sura 3 ama 8 mstari wa 3, maandiko yanasema hapo, anasema mtu akimpenda Mungu, huyo mtu anajulikana na yeye. Mtu akipenda Mungu, yule mtu anajulikana na Mungu. Tukasoma jinsi wana wa Israeli katika Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wa 5 nasema Waisraeli Mungu aliwataka wampende Mungu kwa moyo wao wote, kwa akili yao yote, kwa mawazo yao yote. Kwa hivyo upendo wa Mungu ni kubwa sana kwetu sisi wanadamu. Leo nataka nikuzungumzie juu ya upendo wa Mungu. Neno la kwanza nitazungumza, Mungu ni upendo. Tutaangalia katika Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura 4, tukianza kwa mstari wa 7, tusikie inasemaje. Kwa misheli zingine nitawasihi msomaji atanisomea, nisome kwa jina la Yesu. Yohana wa kwanza sura 4:7. Wapenzi, na tupendane, kwa kuwa upendo watoka kwa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amemjua Mungu. Huyu ni mzee Yohana, mchungaji Yohana ambaye anazungumzia kanisa la Mungu ambalo lilikuwa katika ukimbizi katika Asia Ndogo. Alitaka kanisa wakuwe katika upendo, wapendane wao kwa wao, kwa kuwa mtu ambaye anakaa na upendo ni ule anakaa na Mungu ndani yake. Kanisa letu wakati wowote tunapokaa katika upendo ndani ya kanisa la Mungu, hakika Mungu atakaa ndani yetu. Mungu atatembea katika kanisa hili. Mungu ataonekana kwa watoto wa Mungu. Sura 8 inasema yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Yeye asiyependa ndugu yake, asiyependa atoke kwa Mungu. Yaani Mungu anaonekana kwa upendo. Mungu haonekani kwa njia ya kuhubiri sana pana, kuimba sana pana, anaonekana katika upendo. Na wakati unakaa na upendo, utaimba sana, utaomba sana, utafanya kazi ya Mungu kwa bidii sana, sababu katika kupenda Mungu tunawaona watu wanafanya kazi ya Mungu bila kushurutisha. Katika kumpenda Mungu watu wanajitoa. Biblia inasema kwa Yohana sura 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee. Mungu si kama sisi hatulimpenda Mungu, bali Mungu yeye alitupenda kwa upendo wa dhati, kwa upendo halisi, sio ya unafiki. Kwa hivyo kama kanisa linakaa katika upendo, Roho Mtakatifu ataonekana. Kanisa tunapokaa katika upendo, mbingu itafunguka. Wakati wa Kristo wanakaa katika upendo, kanisa watu wanajaa na nguvu za Mungu, watu wanatumikia Mungu kwa kujitoa kwa bidii, kwa sababu wanakaa katika upendo wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Lazima tujulikane katika upendo. Yohana wa kwanza, wa pili sura 5 mstari wa 5, maandiko yanasema nini? Tusome kwa jina la Yesu. Yohana wa pili Sura 1 mstari wa 5. Nasoma kwa jina la Yesu.
Yohana wa pili sura ya 1 mstari wa 5 inasema hivi: Na sasa mama,
Aha. Na sasa mama, nakuomba,
nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya,
si kwamba nakuandikia amri mpya,
bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo,
ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo,
kwamba tupendane.
kwa tupendane. Andikia tangu tupendane. Wakristo tukipendana, hakuna mtu atakayemsengenya mwenzake. Tukipendana, hakuna mtu atakayeteta mwenzake. Tunapopendana, tutapenda ibada za jioni, tutapenda ibada za kimaombi, tutafanya kazi ya Mungu kwa upendo. Kwa hivyo tupendane, usichukie mwenzako. Katika kanisa hakuna ukabila. Katika kanisa ambayo inakaa na upendo, hakuna kinyongo, hakuna udhaifu. Watu wanaokaa, yaani upendo unatupa woga mbali. Upendo hauna woga. Mtu ambaye anakuwa na upendo, katika upendo ndipo tunaogopa Mungu. Katika upendo ndipo unasikia unatembea na Mungu. Mtu ambaye anakuwa katika upendo anajua kuvaa kama Mungu, anakaribisha watu. Unaacha wimbo ulio bora, mstari wa 6 sana. Upendo katika ndoa. Solomoni akatafakari upendo, yaani upendo nguvu. Kama watu wanaokaa katika upendo wa Mungu hawatoki katika njia ya Mungu. Yaani ukiona mtu upendo umepunguka ndani yake, huyu mtu atarudi nyuma, huyu mtu atarudi katika machafuko. Lakini mtu ambaye anakuwa na upendo wa Mungu, huyu mtu hawezi chelewa kazi ya Mungu. Huyu mtu ambaye anakuwa na upendo wa Mungu, huyu mtu amejitoa kama vile Yesu alijitoa binafsi. Kwa hivyo upendo ina nguvu katika unyumba, katika ndoa. Na sisi wa Kristo tunahitaji kutumia upendo wetu kukuwa na nguvu katika kumpenda Mungu. Kwa hivyo tunapopenda Mungu, Mungu atavuvia Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Wakati tunapopenda Mungu, Mungu ataonekana katika njia zetu zote. Kwa hivyo Mungu atusaidie watu wa Mungu. Je, katika upendo kanisa unatembeaje katika upendo? Tuangalie katika Ufunuo sura 5 mstari wa 4 ama 4 mstari wa 5. Yohana akafunuliwa na Yesu.
Kwa ajili ya kanisa la Efeso. Hili kanisa la Efeso lilikuwa natembea vizuri sana. Walikuwa wanatembea katika kumtumikia Mungu kwa bidii, kwa kujitoa kwa kazi ya Mungu bila kung'ang'ana. Walifanya kazi ya Mungu kwa bidii, lakini ilifika mahali wakapungukiwa. Wakapungukiwa na upendo wa Mungu. Ufunuo sura 4:5 pale nasema, kumbuka ni wapi ulipo umeacha upendo wako wa kwanza, utafute upendo wako wa kwanza. Kanisa la Efeso, kanisa tunahitaji kutafuta ule upendo wa kwanza, ile bidii tuliyokuwa nayo, ile mwito tuliyotumika kazi ya Mungu kwa kujitolea, kwa kufanya kazi ya Mungu kwa upendo. Yaani watu wa Mungu tukiwa na upendo ndani yetu, tunaona tuko kabila moja sisi wote. Tukiwa katika upendo, hakuna aliye ndani yetu mwenzetu atapungukiwa na kimaisha, tutamsaidia. Hakuna atakayelia ndani ya hii kanisa, sababu watu wanaojaa upendo, hakuna kuongeleana, hakuna kuchukia mwenziwe, hakuna. Watu wanajaa roho ya upendo, ni wale Mungu anaonekana ndani yao, Mungu anatumika ndani yao. Kuna makanisa mengi katika nyakati hizi za mwisho. Hata Yesu akaongea katika Mathayo sura 24 mstari wa 12. Yesu anasema nini? Anasema ya kwamba kwa sababu maasi itaongezeka, upendo wa watu wengi utapoa. Ni Yesu amesema unabii. Sababu maasi imekuwa mingi, ukiangalia Afrika yote, katika Asia, katika Amerika, katika dunia nzima, maasi imekuwa mingi, shida imekuwa mingi, uchumi imeharibika, lakini maasi imeongezeka na upendo watu wamepoa, wamepungukiwa na upendo. Kumpenda Mungu, kutumikia Mungu imekuwa kung'ang'ana. Mtu kutolea Mungu fungu la kumi imekuwa nguvu sana, sababu upendo umepunguka. Toa sadaka. Wakati upendo imepunguka, hautakuja kwa ibada za jioni. Unakutana kwa ibada za jioni, wale wanakuja ni watu wana roho ya kupenda kazi ya Mungu, ni watu wamejitolea. Usibaki nyumbani na ibada ziko kwa wiki. Kama tunapenda Mungu, tutatumikia Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Penda Mungu kwa katika mahali upendo ikikua, tutajengea Mungu. Mahali upendo inakaa, watu watajitoa kwa kazi ya Mungu. Wakati tunapotangazia tufanye sadaka ya uinjilisti ama ya misionari, lazima kila mtu utakuwa na ile moyo, na mimi nijitoe juu ya hii huduma, hii kazi. Hata wewe mwenyewe Mungu angekubarikia, hakika unaweza fanya kitu juu ya upendo wa Kristo. Haleluya! Haleluya! Kwa hivyo kanisa la Mungu tukae katika upendo. Watu waliokaa katika upendo, mitume walikaa katika upendo. Kanisa iliongezeka siku kwa siku. Maandiko yanasema walitoa vitu vyao kwa ushirika. Hakuna mtu aliyenungunika, hakuna mtu aliyewaza hiki ni hicho ni changu. Kila mtu alitoa kwa uamsho, walitoa kwa upendo, kwa kupenda Mungu, kwa kupenda Yesu. Waliona jinsi Yesu alifufuka, wakatoa kazi, injili iendelee mbele. Haleluya! Na sisi tukitumika kwa upendo, tutajitoa kwa kanisa hapa, fanya kazi ya watu wengi wanaweza jenga kanisa. Hata wewe na mimi tukijifunga, tukijitia kwa moyo wa upendo, Tunaweza fanya kazi ya Mungu. Tunaweza kuwa watu ambao tunaweza pata plot. Tunasema tuombe Mungu kwa upendo atafungua baraka kwa kila mmoja. Tutauza plot, tutajengea Mungu kanisa. Kwa hivyo Mungu atusaidie, upendo unahitajika kanisani. Kwa hivyo tusome lingine neno linasema Yesu, kumpenda Mungu ndiyo amri kuu. Kupenda Mungu ndiyo amri kuu. Msomaji Marko 12:29 na 30. Yes.
Marko 12 mstari wake wa 29 ina 30 inasema,
Na 30. Weka hata yote, hata hekima yako yote ikuwe kwa Mungu, kumpenda Mungu.
na kwa nguvu zako zote.
Na tia nguvu zako zote, zikiwa finance ama kujitoa kwa pesa zako, tia nguvu. Hiyo ndiyo kupenda Mungu, si midomo. Si kuingia tu tunaingia, lakini tunaonekana tunapenda Mungu, kwa moyo wetu wote, kwa akili wetu yote, kwa mawazo yetu yote. Jamani, tunapopenda Mungu kwa akili yetu yote, kwa mawazo yetu yote, hakika Mungu atatembea ndani ya kanisa, miujiza zitafanyika, watu watafunguliwa, sababu kanisa linajaa upendo. Kanisa mingi siku hizi za mwisho unakuta watu wanapomaliza ibada wanatawanyika, wajuani, hakuna yani upendo umetoka, umepunguka. Na kanisa tunahitaji kaa katika upendo. Ikiwa wanatutangazia ushirika iko kwa wiki, siku ya Jumamosi, kama uko sehemu ya Kayole wende kwa ushirika. Kama uko Kariobangi enda kwa ushirika. Tushirikiane kwa kupenda neno la Mungu, kupenda mikutano ya kimungu. Unajua watu kama ni mikutano ya chama watu huenda wengi, kama mikutano ya kifamilia zile za kijamii watu wanaenda sana, lakini mikutano ya kanisa tunahitaji kutia mbele kupenda Mungu. Siku ya ibada tunakuwa na maombi siku ya Jumanne hapa kanisani. Wengi hawana kazi pengine, ama uko na kazi yako binafsi, unaweza kufunga kazi kidogo, kama ni wewe peke umejiajiri, unakuja kwa maombi kuomba. Katika kuomba itasaidia mafanikio ya kazi yako, mambo yako. Yani Jumatatu, yani siku ya Wednesday tuko hapa kuja kuomba kama hauna kazi yoyote inayokuzuia. Kwa hivyo tukipenda Mungu kwa mikutano, uamsho utashuka, watu watajaa Roho Mtakatifu, maana upendo wa Mungu utatembea kanisani, watu wa Mungu watajaa Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana, atuwezeshe. Kwa hivyo penda Mungu kwa akili yako yote. Tusikie Yesu naye anasema neno lingine kuhusu upendo. Wakristo lazima wapendane. Wakristo lazima wapendane. Yohana 13:34, Yesu akaambia wanafunzi, mupendane nyinyi kwa nyinyi. Ikiwa tutakuwa na upendo, tutapenda kwanza namba 1 mama yetu Reverend, tunampenda sana. Tunashuka kwa watumishi, kwa waimbaji, kwa washirika, sisi wote tunakaa ndani ya kupendana. Lakini shida iko kanisa, kuna watu wanaona wengine kijicho, kuna wengine wana marengo, lakini natumaini hili kanisa haiko hivyo. Kanisa kuna roho wa Mungu. Kwa hivyo tuongeze kuwa na upendo sisi kwa sisi.
Somee hiyo Yohana 13, ni neno Yesu alisema 34.
Inasema hivi: Amri mpya nawapea,
Amri mpya ninawapatia,
mpendane kama nilivyowapenda nyinyi kwa ninyi.
mpendane kama nilivyowapenda nyinyi kwa nyinyi. Shika mwenzako mwambie tupendane sisi kwa sisi. Mshike kwa mpende mwenzako, tupendane sisi kwa sisi. Haleluya! Je, tukipendana sisi kwa sisi, mitume walipendana. Katika kupendana kwa mitume, Roho wa Mungu alitenda kazi za ajabu. Bwana tusaidie sana. Hakuna kanisa hawakukuwa maskini. Kanisa walikuwa na baraka, sababu Yesu aliwaangalia, amri mpya ninawapa, mpendane nyinyi kwa nyinyi. Katika kanisa la Kariobangi tupendane sisi kwa sisi, ndipo wa mataifa watajua wale ni wa Kristo, wale ni wa kanisa la Pentekosti, ile ambayo inakaa Kariobangi, hiyo kanisa la uamsho. Kwa hivyo tukipendana sisi kwa sisi, Mungu akikubarikia na gari, utakuwa unashughulikia wengine, hata unaweza sababu ni muuaji. Anayechukia mwenzake ni muuaji. Kwa sababu gani? Mtu ukichukia unaweza sema mbona sikuua mtu, lakini unachukia ndugu yako au mtu yoyote ule, ama unachukia watu katika serikali. Hapana, watu wa Mungu wanahitaji kukaa katika upendo wa Mungu siku kwa siku, ili Mungu atembee na sisi katika upendo wake. Mungu atusaidie na atuwezeshe. Kwa hivyo tunahitaji kukaa katika upendo wa Mungu. Neno lingine, Yesu akasema hatuwezi kutengwa na upendo wa Yesu. Hatuwezi kutengwa na upendo wa Yesu. Jamani, najua tunaweza pitia shida, tunaweza pitia magumu. Warumi sura 8:35 hadi 39. Tutafakari hiyo neno jinsi Paulo akaambia kanisa la Rumi. Aliwaona ili kanisa, alijua watapitia shida, magumu, mateso, matatizo, lakini akawaonya wasitengwe na upendo wa Kristo. Kutengwa na upendo wa Kristo wakati umeshindwa jaribu, umeshindwa mashida juu ya shida. Watu wengi, vijana wengi wamekana imani, wanakwenda kusilimu kwa Waislamu kwa sababu ya shida. Wengi hata ikuwe. Tusomee msomaji wangu.
Tunasoma Yohana 8 mstari wake wa 35, inasema hivi: Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki au shida?
Je, ni ziki? Ziki ziko nyingi leo Nairobi. Dunia ziki. Aza siku hizi watu wamelalamika njaa. Pale kwetu Kayole Jackson tulikuwa natoka, ukienda kwa nyumba, ukifika kwa stage unalipa 50, wameongeza fare, wanakuambia, wanakuonesha mafuta imepanda. Yaani shida inakuwa mingi, njaa imekuwa mingi, lakini hiyo yote inatimiza unabii ya kurudi kwa Yesu Kristo.
Ndio maana kanisa tukadilika, hata shida zitajitokeza, hata njaa. Aseme na kitu kingine, anaendelea kusema
Au njaa, au uchi, au hatari, au upanga,
au njaa, uchi, hatari na upanga, kuuawa.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako nitawaua.
Tunauawa siku kwa siku.
Tunauawa mchana kutwa.
Yes.
Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye atutiaye nguvu.
Amen, amen. Sisi ni washindi zaidi, yeye atutiaye nguvu. Aseme, aha, wanasema hata kuendelesha kumalizia hapo, hata malaika.
37 inasema, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye atutiaye nguvu.
Kwa yeye atutiaye nguvu, si kwa nguvu zako utashinda.
Kwa maana nimekwisha jua hakika ya kwamba wala mauti,
Nimekwisha kujua wala kifo haitatutenga, wala uzima.
wala uzima,
Tukibarikiwa, tukinunua magari, tukijenga magorofa, haitatutenga na Mungu. Kuna watu wakishapata kazi nzuri au wakiwa na pesa anatoroka kanisa, lakini wanasema hata tuinuliwe, hata upanga ukuje, hautatengwa na upendo wa Mungu.
Wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka,
Wala uzima, Wenye mamlaka, wale watawala wa dunia watatukataza Mungu. Wale watu wa mamlaka hawatakunyamazisha, hawatakutenga, hata malaika kututenga na upendo wa Mungu. Oh, haleluya.
Wala malaika, wala yaliyepo, wala yatakayokuja, wala wenye
Oh, yes, yes. Changamoto ya kila aina, hali ya kila aina, hata kukitokea mambo tofauti. Unajua hizi simu kukula kwetu Kongo, kuna kanisa moja walikuwa nakataza watu wasione TV, wenda na masimu pengine, lakini mwisho wa, lakini hata hiyo mambo ya ambao upendo wa Mungu, hata wenye mamlaka hawatatutenga, hata kifo. Mtu wa Mungu, subiria, kaa ndani ya upendo wa Mungu, kaa ndani ya kutumikia Mungu. Wakati tunakaa ndani ya upendo wa Mungu, Roho wa Mungu atatawala kila umoja wetu. Wakati tunakaa ndani ya upendo wa Mungu, moto utawaka. Haleluya! Moto unahitaji kaa katika upendo na mwenzako, kaa katika kutumikia Mungu kwa upendo. Hiyo ndio ni lazima. Mwimbaji mmoja wa nyimbo ya wokovu akaimba nyimbo ya wokovu, anasema maisha katika dunia ni kama kupanda na kuvuna. Apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Wakristo watakapoingia huko juu mbinguni watamshangilia Mwokozi, ati waliomhudumia Kwa upendo watamulaki milele. Wale walihudumia, walifanya kazi ya Mungu humu kwa upendo, walitoa sadaka yao kwa upendo, walikaribisha wageni, walitumikia kazi ya Mungu, hawakuvunja mtumishi wa Mungu. Watu walitumika na yeye, walimshika mkono, wakatumika kwa upendo, watamuhimidi milele. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Hivyo ndio tunahitaji kanisa, tutembee katika upendo, tusiwe na unafiki. Roho ya unafiki isiingie kanisani. Roho ya unafiki ndio sitatoa. Anajifanya anaingia kanisa anapenda, lakini kutoa hakuwagi. Kama ni hafanyi, ni mpinzani. Sisi hatuna hiyo roho ya upinzani. Tunataka kuwa na roho ya Kristo, roho ya upendo, roho ya kupeleka kazi ya Mungu mbele kwa jina la Yesu. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Mungu atuwezeshe watu wa Mungu. Kwa hivyo upendo utawale kanisa. Upendo utawale kanisa. Upendo ni lazima uwe na halisi katika kanisa. Tuangalie neno linalosema juu ya matunda ya upendo. Upendo haupungui neno wakati wowote. Wakorintho wa kwanza 13, msomaji wetu tusomee tunda moja moja, tuangalie, je, hizi matunda uko nazo ama hizi matunda umepungukiwa? Wakorintho wa kwanza sura 13, Paulo akasema na kanisa la Korinto walikuwa wamejaa makarama za Roho Mtakatifu, wakiongea kwa ndimi, wakitoa maunabii, lakini upendo, upendo. Soma katika Wakorintho wa kwanza 13:4 hadi 8.
Mstari wa 4 unasema hivi: upendo huvumilia,
Kisoma. Namba 1, upendo uvumilia.
hufadhili.
Ufadhili, kuwa mtu wa kuvumilia, kuwa mtu wa kufadhili, hiyo ni tunda za upendo.
Upendo hauhusudu.
Upendo hausudu mtu yoyote.
Upendo hautakabari, haujivuni.
Utafakari mambo nyingine, kuchunguza, walinikosea hivi, walinifanyizia hivi, mimi hawakunisaidia, walienda kwa upendo, walienda kwa ushirika, lakini kwa hautafakari, unakaa tu katika upendo, unajua na wewe utaendewa kwa wakati mwingine. Kwa hivyo endelea.
Inasema mstari wa 5, haukosi kuwa na adabu,
Lazima mtu aliye na upendo anakuwa na adabu katika kanisa la Mungu. Hata saidia. Hiyo ndio upendo. Hauna uchungu. Kuna watu wanakuwa na uchungu ya baraka za wengine. Huyo sio upendo. Upendo hauna uchungu. Mtu wa upendo ana moyo safi, ana moyo wa furaha. Yes.
hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Huwezi kuhesabu mabaya walikutendea mara ngapi. Yesu alisamehe watu mara 7. Alisema na wanafunzi wao yake, mtu akikukosea msamehe mara saba, mara saba, si mara saba tu, mara saba, mara saba, mara 70, 490 kwa siku. Yaani msamaha hauna mpaka. Tutasamehe hadi tutakaponyakuliwa. Kwa hivyo tuwe watu au unasamehe, upendo unasamehe.
Mstari wake wa 6 unasema Haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli.
Mtu ambaye anakaa katika upendo hafurahia uzalimu. Haiko mtu wa kuchukua uongo wala corruption, hawezi uzalimu. Watu wengi katika hii ulimwengu uzalimu umetawala, mambo mabaya, mambo mtu anachukua uzalimu watoe mwenziwe kazini, afanyie mwenzake hivyo. Hiyo mtu wa upendo haiko huko. Yeye afurahie uzalimu, hataki mambo mabaya, hataki mambo yasiyofaa.
Mstari wa 7, huvumilia yote, huamini yote,
Jamani, tuvumilie yote na tuaminie yote,
hutumainia yote, hustahimili yote.
tutumainie yote.
Yote.
Vumilia una kitu yote. Majaribu itatokea, shida zitatokea, magonjwa itatokea, utavumilia yote. Hautaenda kwa waganga wa kienyeji sababu mume amekutoroka. Utavumilia yote, utalea watoto na Mungu ataleta msaada kwako. Utavumilia yote ndani ya kanisa, hautatoroka kanisa utangetange, hapana. Unavumilia yote, unajua siku moja nitainuliwa ndani ya hii kanisa la Bwana. Kwa hivyo tuvumilie yote, tukae ndani ya upendo. Tukikaa ndani ya upendo, shetani atakimbia. Tukikaa ndani ya upendo, tutaonekana watoto wa Mungu, ndio marafiki za Yesu. Kwa hivyo upendo, sababu Mtume Paulo alionyesha kanisa la Korinto walikuwa akiwaambia, mkiongea kwa ndimi za malaika na za wanadamu na kutoa unabii na kujua siri zote za Mungu. Hapo kwa Wakorinto hiyo hiyo ya kwanza 13:1, hata kama nikitoa mali yangu niungue motoni, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo kwa upato, kwa kelele mingi. Kwa hivyo upendo, tutembee katika matunda ya upendo. Kanisa la Kariobangi tujae roho ya upendo. Wenda katika nyakati hizi upendo wa Mungu umekuwa chache, ndiyo maana unarudi, unapungukiwa, unakosea hata Mungu. Mchana wa leo Mungu anakuhitaji urejee katika upendo wa Mungu. Rejea katika kufanya kazi ya Mungu kwa upendo. Rejea katika kupenda jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Kwa hivyo Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe na kusi katika neema ya Mungu tudumu katika kupendana, kumpenda Mungu. Neno lingine Sulemani akasema katika Methali 8:10, watamu. Natumaini mchana huu unapenda Mungu. Kama unapenda Mungu ama upendo wa Mungu umepunguka ndani yako sababu ya kimaisha, sababu ya siku hizi ulikuwa nafunga aufunge, ulikuwa naomba sana auombe tena, ulikuwa nafanya kazi ya Mungu na kwa bidii, ulikuwa uchelewake ibada, wenda umepungukiwa na upendo. Taka sana Mungu akujaze tena upendo siku ya leo, urudi katika kumtumikia Mungu kwa upendo, kwa kazi ya Mungu. Kwa hivyo utaona Mungu akionekana kwako. Nataka Mungu akusaidie, Mungu Akuwezeshe. Kama uko hapa unakuta ndani yako upendo wa Mungu ilipunguka ndani yako, ulipungukiwa katika ukazi ya Mungu, umekuwa katika upendo wa Mungu imekuwa chache, imepunguka. Mungu akusaidie tena kujaze roho ya upendo, kupenda Mungu sana na kujitenga na dhambi. Unajua tunapoingia kanisani, wewe ndio ulikosea Mungu, nataka Mungu akusaidie. Kama uko hapa roho yako imepungukiwa na mambo mengi, upendo imerudi nyuma, simama kwa miguu yako. Tutaomba, Mama Reverend atatuombea Mungu katika siku ya leo. Nataka Mungu akusaidie. Ni nani amejisikia ndani yake katika upendo wa Mungu imepunguka? Utasimama kwa miguu yako, tuombe Mungu.